So tumeshuhudia Simba akisare na tunasema amepoteza alama mbili muhimu na amebahatika kuondoka na alama moja. Umeonaje mpira kiufundi?
Kwanza mpira ulikuwa kiufundi, mchezo wa jana ulikuwa ni mpira mzuri sana, yaani ilikuwa inaonyesha uasilia wa mtu anashika nafasi ya sita anaotafuta nafasi kupanda nafasi ya saba na ya nane, na mtu alikuwa anashika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama mbili na mtu aliokuwa anaongoza kundi. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo ilikuwa ya mbinu nyingi baina ya makocha ni wawili. Ilikuwa inaonyesha kwamba kila timu ilikuwa inajitahidi, inapambana kuhakikisha inaonyesha nini ilichokuwa inakihitaji katika mchezo wa jana. Ndio maana mpaka unaonekana sare inapatikana, haikupatikana kwa bahati mbaya, kwa sababu kila timu iliingia kwa ajili ya kusaka alama tatu muhimu katika mchezo.
Ya mashabiki wengi wa Simba hawakufurahishwa na matokeo yaliyotokea jana, hususani goli la kujifunga la Ladack Chasambi.
Kiushabiki, kwa mshabiki yoyote wa Simba au mshabiki yoyote ni wa mpira lazima ataumia kwa aina ya matokeo yaliyopatikana, kwa sababu na aina ya goli lilopatikana ni goli ambalo limepatikana la kujifunga, sio la kufungwa. Lakini bado nitawapa pongezi opponent waliokuwa wanacheza na Simba, kwa sababu huwezi ukafanya makosa kama timu haikuplace. Ina maana opponent hakutaka kwenye kupaki basi. Ukiangalia hata aina ya pasi ambayo Ladack Chasambi anairudisha ni baada ya kuwa anagasiwa, yani hakupewa ule utulivu wa kuhakikisha anatuliza na kuangalia mapana ya uwanja, anafanya kosa ni wanajifunga. Kwa mshabiki wa Simba kuumia ni lazima aumie, kwa sababu ni matokeo ambayo hawakuyatarajia kutokana na aina ya msimamo ni wa ligi ulivyo kwa sasa.
Ya kinaonekana kinachouma zaidi ni Simba kushindwa, beki zake kushindwa kupandisha mipira kwa haraka juu, na matokeo yake wanalazimika kurudisha back pass mara kwa mara, na ndio maana linazaliwa goli.
Ukiangalia toka Fadlu alivyokuja, aina ya mchezo ni kocha ambaye kwamba ufunguo anaofungua nafasi za kushambulia asilimia kubwa ni Pinpin ni Musa Kamara. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari Pinpin Musa Kamara kashajitengenezea kwenye daraja kwamba ni golikipa anojiamini, ni golikipa wa kisasa ambao kwamba yeye ndo anaona mapana ya uwanja. Kwa hiyo zile back pass hawazirudishi kwa kusema kwamba ni wanasumbuliwa sana, hapana. Ni aina ya Fadlu anavyotengeneza ni kikosi chake, anatengeneza timu ambayo mashambulizi yanatakiwa yaanzie nyuma ni kwenda mbele, sio muumini wa mipira mirefu au tukipata tulipige mbele tukakimbizane. Hapana, ni mwalimu ambao anaamini kwenye kutengeneza nafasi kwa kumiliki mpira na kuchezea mipira. Kwa Kamara ni mchezaji katika wachezaji 11 ni katika pichi na yeye anastahili ni kucheza. Kwa hiyo kwa nini anarudishiwa? Kwa sababu ndo mtu wa mwisho ambao anaona upana ni wa uwanja. Kwa hiyo ile kurudisha back pass ni jinsi gani kwamba tunarudisha ili ni kuanzisha mashambulizi upya. Ukiangalia hata aina ya mipira ni kama anaorudishiwa na aina hata na jinsi anavyoanzisha ile mipira yake, movement zake, hata akiamua ni kupiga mipira mirefu hapigi ili mradi anapiga, ila anapiga kwa malengo kwamba anamlenga mtu fulani na anapopiga inamfikia mtu husika. Kwa hiyo sio ni kwamba back pass ndio zimesababisha lile kosa, hapana, kwa sababu ule ndo aina ya mpira ambao kocha Fadlu anaopenda uchezwe ni katika timu yake ya Simba.
So tunaangalia Singida Fountain Gate walifaulu wapi kiufundi wakiwa uwanjani?
Singida ni walichofaulu kwanza ni kuwanyima utulivu wachezaji wa Simba. Yaani Singida, kocha wa Singida alichokifanya, ina maana aliwapa maelekezo madhubuti wachezaji wake kwamba aliwajua Simba ni hatari anapowapa nafasi za kumiliki mpira na kumwacha mchezaji mmoja mmoja akae na mpira ni kwa muda mwingi. Kwa alicho ni wini Singida Fountain Gate ni kuto kuwapa uhuru wachezaji wa Simba kumiliki mpira kwa asilimia kubwa na kukaa nao kwa muda mrefu. Hicho ndicho alichowini Singida Fountain Gate.
Tukiachana na makosa ya kibinadamu, mchezo kwa upande wako wewe refari
Refari kimpira amesimamia sheria 17 za mpira, na hili inabidi wachambuzi tuliweke sana sawa na kuwakumbusha mashabiki kwamba,
Lakini kumekuwa na malalamiko, refa kipindi cha kwanza alichezesha vizuri, ila kipindi cha pili mchezo ulimshinda.
Mchezo hujamshinda kwa sababu aina ya goli la Simba ni walolipata na kurudisha nyuma. Wakati Simba anacheza nusu fainali na Azam, ilitokea kosa kama lile lile na nafasi ile ile, ni tofauti, ni maeneo tu, sijui umeelewa. Refa amepiga ni filimbi ya faulo, refa hajaonesha contact yoyote kuonesha kwamba ninampa mtu kadi au kuna mchezaji kaumia, ninahitaji ni kwenda kufanyaje kumwangalia. Hajaonesha contact yoyote kwamba nimepiga filimbi ya faulo. Jukumu mama la mchezaji ni kublock mpira mpinzani asiuanze kwa haraka. Kwa wachezaji ni wa Simba walivyoona wachezaji wa Singida Fountain Gate wana muharasi kocha nani, sorry, wana muharasi ni mwamuzi, walitumia advantage ile ile kwa kuanzisha mpira kwa haraka.
Mpira umeanzishwa kwa haraka, lakini mpira ulikuwa unatembea hivi na ulipoenda kupigiwa sehemu ambayo fauli imechezeka.
Yani hii tulishaizoea kwamba lazima kila mechi tutafute makosa ya waamuzi, na hiyo imetukaa sana ni kwenye akili. Ndio maana hata kila goli litakalopatikana lazima itafute mwamuzi wapi alipokosea, ili mradi ni tupate cha kufanyaje cha nikizungumza. Hebu tujaribu ni kuondoa mizigo kwa waamuzi, tuache waamuzi wasimamie sheria ni 17, kwa sababu jukumu mama la mchezaji ni kublock mpira, yani kitu ambacho kitakusababisha usimame ni kusikia sauti ya filimbi na si ni kinginecho. Kwa hiyo ukitegemea kwamba kila kitakachonifanyika uwanjani umtegemee ni mwamuzi, hayo ndo madhara yake, kwa sababu wote goli likipatikana tunaenda kufanya rewind ya mechi kutafuta makosa ya mwamuzi. Hatutafuti makosa ya timu pinzani, hatutafuti makosa ya opponent aliyoyafanya, tunakwenda ni kutafuta makosa ya mwamuzi. Inabidi tutoke huko na haya ni madhara ya kucheza kwa kumwangalia ni sana refa. Madhara yake ndo haya kwamba hata likipatikana goli tunahitaji kuangalia mwamuzi alikosea wapi, lakini mimi sioni makosa ya mwamuzi, amesimamia sheria 17 za mpira zilivyo. Goli la Simba linapatwa ni uzembe wa Singida Fountain Gate ni waloufanya kwa kumuharasi refari, refari akawacha apige waendelee kurumbana, Simba na score anapata goli. Kwa hiyo sijaona makosa mimi ya mwamuzi.
Katika zile dakika 9 za nyongeza, dakika ya pili tu refari anatoa kadi nyekundu. Simba wanashindwa kurudi mchezoni kupachika goli la pili na kupata ushindi.
Kwanza tutambue timu kuwa pinzani haimpi opponent ni kwamba ndo 100% lazima ashinde mchezo, ili lazima nituliweke sawa, kwa sababu timu inapocheza pungufu kuna mawili, ukawawini ni kwenye mbinu au wao wakaona sasa hatuna cha ziada, inabidi tuongeze energy tuliokuwa nayo tuiongeze mara mbili yake, kwa sababu tayari ni tulishakuwa ni pungufu. Kwa hiyo Simba ni kucheza 11, Singida Fountain Gate ni kucheza 10, haimpi 100% ya Simba ni kushinda ile mechi, kwa sababu mpira ni wa dakika 90 na mpira unachezwa na wanaume ni 11 uwanjani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba dakika zilizokuwa zimebakia na mpinzani yuko pungufu haimpelekei moja kwa moja Simba ni kushinda ile mechi, kwa sababu tuangalie aina ya dakika zilizokuwa zimebakia. Zimeongezwa dakika 9, zimetumika 2, ni kwenda ya tatu ni mwamuzi anatoa ni kadi nyekundu, mpaka red card inatolewa, mpaka mchezaji anakwenda ni kutolewa, ni sekunde ngapi zimepotea? Unajua ni katika mpira golikipa anapolala akipotea, yani akitumia sekunde 30 katika ni kupoteza muda. Kwenye football ni sekunde nyingi sana, kwa sababu goli linaingia kwa sekunde moja tu. Kwa hiyo Fountain Gate ni kucheza pungufu, yani haikumpelekea Simba kuwa 100% lazima ashinde ile mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.